Mimi bwana, ndugu yangu, katika kupambana mimi mchango wangu ni huu hapa. Huu ndo mchango wangu niliopambana, nimefikia hapo ndugu yangu.
Huu ni mchango wa nini?
Eh?
Huu ni mchango wa kitu gani?
Ah, ndugu yangu, mbona kama leo unaniepuka? Wakati wewe ndo kabisa umeniambia unataka kufa. Haujasema unataka kufa haya?
Ha, sasa kama nataka kufa hii inasaidia nini kwenye kifo? Inazuia kifo?
Ah, hiyo lambilambi yangu mimi. Lambilambi zingine nilikuwa nimepata dharura kidogo nikatumia kwenye nauli mpaka kufika hapa.
Wewe. Ina maana yaani umetoa lambi lambi.
Watu wengine wamegoma kuchanga. Nimepitisha huko watu wamegoma kuchanga.
Hivi wewe Moze, wewe ni mjinga ni ina maana umeniua kabla sijafa, si ndio maana yake?
Wewe unaonaje?
Naona mimi sijafa, mimi bado sijafa. Mimi mzima.
Wewe unaonaje?
Sitaki na lambi lambi yako.
Ah, wewe unaonaje?
Sitaki. Alafu Moze, tusizikane watu bado wazima. Mimi bado naishi, bado napumua. Hiyo kufa kwangu mimi ni majaliwa, sijui kama nitakufa au sijui kama nitapona.
Ulikuwa na bipo?
Toka kwangu.
Ulikuwa na bipo?
Toka.
Wewe unaonaje?
Toka.
Wewe unaonaje? Ulikuwa unajambisha
Hivi ile panga nimeweka wapi?
baba? Wewe unaonaje?
Nitakucharanga vipande vipande.
Wewe unaonaje?
Ngoja.
Ibra wewe, Ibra wewe, Ibra wewe, umepatwa na nini ndugu yangu? We ni binadamu, yule mwenzako jini, achana naye, hataki kusikia. Ibra wewe, utakuja kufa.
Samani kakaangu.
Bila samahani.
Eti maeneo haya nimeambiwa kuna kanisa la Ufunuo. Liko sehemu gani?
Kanisa la Ufunuo liko maeneo ya huku ndani, lakini kama kwa peke yako huwezi ukafika.
Ni kweli kakaangu, nina shida. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie tu unipeleke. Mimi hata kama kukupoza tu nitakupoza kakaangu.
Ah, haina shida, kama ukupeleka mimi nitakusaidia, nitakupeleka. Kwa maokoto tena nitakupeleka tu, haina shida.
Utakuwa umenisaidia sana kakaangu.
Marafiki, majirani, hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiliki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye. Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Sasa ukuja nje. Wewe nani kwanza? Aya! Aya! Aya, Mungu. Aya! Aya! Aya!
Kielele chako ndo kilichokuponza. Yaani wewe unataka kumpeleka huyo mwanamke kanisani ili ndoto yangu mimi isitimie ya kuolewa na Ibra. Hivyo basi, kwa yeyote atakayekuwa karibu na Ibra nitadili naye.
Nilikuwa naishi na mke wangu vizuri, alikuwa ananipenda, tunapendana. Tamaa zangu tu, malaya wangu tu umenifikisha mpaka hapa. Sina nyumba, naishi kwa kutangatanga, naishi nyumba ambazo zilikuwa sio dream zangu. Eh? Maisha gani ambayo tumefikia huko? Haya, mpaka imefikia tu dakika hii nimedondokea kuoa ujinini. Kweli mimi jini nimeng'ang'ania nilioe. Tena jini lenyewe bora ningekuwa lingine, ni mdogo mtu. Kweli mimi naenda naishije na jini? Inakuwaje? Ah, yani mimi hayo matatizo makubwa sana.
Ila najua kwamba Wewe unawahi kukata tamaa wakati jambo halijatokea. Mimi ningekuomba piga moyo konde. Naamini pamoja na Mwenyezi Mungu unatoboa. Na kama ndoa hiyo ya ujinini hiyo itafungwa na wewe una pasi kabisa, utaishi na huyo jini vizuri.
Wewe una utani na ndoa ujinini? Yaani kabisa unaleta utani na majini. Nimekubali ndio, kwa sababu nina shida, ananisave shida zangu ndogo ndogo, kala hizi zinapungua. Lakini ndo kama nachimbua moto uliojificha chini. Yaani mimi na data sana.
Nitachokuomba uache yani uache kuwaza sana, yani uache kufikiria vitu vingi, acha kufikiria. Kaa, tulia, mambo yatakuwa sawa. Kwani unielewi bro? Kaa, tulia. Hivi unajua kwamba majini sio viumbe vibaya? Ya, amini kwamba kuna jambo moja nataka nikwambie. Hivi ushawahi kujiuliza nimeonaonaje? Eh?
Nitajiulizaje kati wewe mwenyewe umesema hutaka kusema umeonaje onaje?
Aha, ndio maana nakwambia kitu kimoja. Hao viumbe hao sio kwamba ni wabaya au viumbe ni wazuri, na sidhani kama wana uwezo wa kumtoa mtu eti wamtoe roho ya mtu watoe. Hawana tabia hizo. Alinifanya mimi nipone ni jini pia, ila kanipa siri, kaniambia niweke siri nisije nikamwambia mtu yoyote. Yaani wewe nimekwambia tu
Kwa hiyo unataka kuniambia Zai alirudi kukutibu wewe?
sio sahihi. Sahihi gani? Yule mkorofi yule yule hawezi kunitibu.
Zai jini mkorofi waruwaru yule.
Yule hawezi yule.
Jini utafikiri imezaliwa Temeke.
Ah, tena buza. Ngoja nikwambie. Mimi kuna jini nikajitokeza kanitibu. Mfumo ule ule kama Yesu alivyowatibu watu wa zamani kipindi hicho kwenye Biblia tunavyosoma, kanitibu vile vile kama Yesu Kristo.
Yaani kagusa macho pap.
Pa!
Naona.
Ah!
Hivyo hivyo.
Akia nani kama ulikuwepo?
Kwa hiyo unanihakikisha ni kufuata tu sheria zao hao watu.
Kufuata sheria zao. We nenda tu wanapotaka wenyewe. Unaona kama kwa mfano mimi hapa sasa hivi nimepewa tu sharti la kutokuongea. Umelielewa hilo sharti? Nyepesi tu, rahisi.
Basi wewe aliyekutibu ndio huyo huyo anayetaka nimuoe, ndio huyo huyo, basi atakuwa na roho nzuri.
Hey.
Atakuwa na roho nzuri.
Basi wewe unangoja nini? Kwani tarehe mmeweka lini nyie? Ndoa mmeweka lini?
Tarehe kasema tutapanga ujinini, sasa sijui tarehe za ujinini.
Basi punguzeni, tutaweza ujinini zinaenda mbele zinarudi nyuma.
Yaani nimwambia afanye yote, mapiano asikose. Sababu mtashindwa kucheza mapiano.
Sambagile. Wanangu, hayo yameisha.
Ila ili jambo hili
Ah, hilo jambo limeisha. Hilo jambo.
anapiga.
Jini anapiga?
Sio jini. Madeni haya tayari ya TANESCO.
Nikajua jini anatumia simu. Ah, nikasema majini ya wapi?
Limeisha.
Majini ya Uswahilini.
Wewe nilikwambiaje?
Mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Habari yako kaka? Kaka, habari yako?
Salama.
Ningependa ungeniona.
Mimi sina macho dadangu. Hapa sioni. Hata mimi pia ningependa sana nikuone.
Mbona inawezekana?
Ah, dadangu, waganga wengi wameshashindwa. Haiwezekani. Nishazoea upofu wangu. Nimezoea na upofu wangu na namshukuru Mwenyezi Mungu ananizidi kunipa nguvu ya kujua kutembea. Haiwezekani kabisa. Dadangu, umekuja kunifumba vizuri ili nisione mazima. Dada bana.
Unaona?
Nimeona. Nimeona. Oh, nimeona dada. Dada.
Tulia.
Dada. Wewe ndio umenitibu? Ah.
Tulia, relax, relax.
Eh? No, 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 no.
Relax.
Dadangu. Nimeona macho yangu yamerudi. Eh?
Oh, umekuwa Yesu wangu kabisa. Wewe ni kama malaika. Ah! Dadangu, yani unajua siamini kama naona tena. Yaani hapa. Oh.
Relax, tulia. Tafadhali nakuomba sana usije ukamwambia mtu aina yoyote kuhusu na hii miujiza.
Kama ni hivyo tu basi, yani, na hapa kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wote waliopo huko juu peponi. Jamani, mimi niseme kwa mtu hatakuwa mimi, hili litabaki kwa mimi. Lingine sema lingine unalotaka dadangu nilifanya.
Tafadhali nakuomba sana usije ukamwambia mtu.
Simwambie mtu. Basi karibu nyumbani.
Haya, asante.
Njoo basi nikutengenezea hata kahawa kidogo utafune unywe jamani. Dada. Wewe karibu sana. Unaitwa nani jamani jina hata nimesahau. Jina. Dada. Fimbo nisamee. Kumbe nimeitupa, ngoja nikaihifadhi. Labda upofu utarudi tena.
Naona sasa unavunja ahadi yetu ya mimi na wewe.
Naomba unisamehe kwa sababu niliteleza tu.
Sitaweza kukusamehe. Watu kama nyinyi ndio ninawapenda. Hivyo basi nitakupatia adhabu.
Hapana, usifanye hivyo. Naomba unisamehe, sitorudia tena. Ni mtu mmoja tu, nimemwambia mtu mmoja tu. Naamini kwa hii siri nitaificha. Sitomwambia mtu yeyote tena. Naomba unisamehe. Umenisamehe?
Adhabu yako inachemka. Hivyo basi naenda kukuandalia adhabu yako kwa sababu umekeuka makubaliano yetu.
Sasa ndo mkosi gani tena jamani? Yaani kila siku adhabu, kila siku adhabu. Yaani nikiisha hili linakuja hili, lingine linakuja, mimi na mkosi gani mimi? Sina kwaje na adhabu tena, nitapewa adhabu gani mwaka huu? Huu tena kaje juu nani tena anataka kunipa adhabu gani? Yaani adhabu zote sawa, ila upofu usirudie. Nishinda kuona big nyashi, nishinda kuona vitu vya umuhimu. Ah, jamani sijui hata nilikuwa naenda wapi tena. Sijui nilikuwa naenda wapi tena. Shasahau hadi nilikuwa naenda.
Karibu.
Afadhali nilivyokuona, na nimekuja hapa wala sio kwa ubaya na wala sina nia mbaya kwako, ila nimefurahi sana ulivyowakatalia wale binadamu kuwasaidia.
Kwa sababu mimi uganga wangu sio wa mang'amu.
Nimefurahi sana, ila nimekuja hapa kukupa onyo. Endapo utawasaidia wale binadamu, basi mimi na wewe tutapambana,
Na kuahidi siwezi kuwasaidia, labda yawe matatizo ya kibinadamu, nitatoa msaada wangu.
na ukivunja ahadi yangu ya mimi na wewe, hutoamini kitakachokutokea.
Hakuna shida.
Mganga, kumbe unapumzikaga?
Kwa kweli na mimi huwa napumzika bwana.
Ni kweli. Yaani ni jambo jema. Ila mganga, mimi kuna jambo limenileta. Maana nimefika kilingeni kule sijakuta, kuna jambo limenileta.
Jambo gani tena hilo?
Mganga, nahitaji msaada wako.
Unahitaji msaada wangu vipi? Nilikurudishia mbelekese zako hizo, unakumbuka?
Ni kweli.
Ukanikimbia. Na hayo macho walikutia wewe, walikutia upofu. Sasa hivi unaona tena.
Mganga, ngoja kwanza unisikize. Mimi nahitaji kinga. Hiyo kinga ambayo hakuna jini yoyote hapa ulimwengu huu ambaye anaweza kanigusa hata unyayo wangu, nikiwa na maana kuwa Yaani jini ashindwe kabisa kunizuru mimi.
Unamaanisha mimi nikupike wewe, nikuwekee kinga?
Yaani kinga hiyo, yaani hiyo kinga ninayotaka mimi, jini asisubutu. Yaani akitaka kunizuru auzurike yeye.
Sasa kwa hilo hapa nyumbani kwangu toka, na siwezi kukupa kinga, nakwambia ondoka hapa.
Mganga, mbona tumeanza vizuri tu.
Ondoka nyumbani kwangu, sikutaki.
Kwani kinga ni jambo gani? Si kinga ni jambo la kawaida mganga?
Kwa hayo mambo unayaleta hapa, masuala ya majini majini, manjegeka manjegeka, misukosuko, sitaki.
Naomba unisikize, kuna jini kanitisha, yaani kuna jini kanitisha vibaya mno. Naogopa moyo wangu hapo unakwenda mbio, sikwambie mtu. Naogopa mwenzio.
Kwa hawa majini unaowachokoza, kachokozee huko.
Sasa mimi napata msaada wapi tena?
Hakuna cha msaada, toka.
Mimi nakusikiza ila naomba unisaidie lakini
Nyanyuka, nyanyuka uondoke bwana mdogo.
mganga. Basi naondoka taratibu.
Yaani leo nitamsaka Ibra popote pale alipo. Yaani leo lazima nimpeleke kanisani. Maana haya matatizo yanayotuandama haya. Na hisi tukienda kanisani haya matatizo yataisha. Na akikataa kanisani, ndamshauri twende hata msikitini akafanyiwe kisomo.